Yes bana, niseme karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa kuitoka Bongo Konki TV. Tuko hapo kwa ajili ya kukupa update story ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Of course, kama ndo kwa mara kwanza kabisa hii hapa unakutana nao ndani ya YouTube na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza ile neno then itatokea alama ya kengele na uibonyeze tu. Kufanya hivyo sasa utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konk TV. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, of course unaweza kumshtua mtu yoyote na ukamwambia tu kwamba mambo mazuri yanapatikana ndani ya Bongo Konk TV. Point ya msingi sasa, mwambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe, and then itatokea alama ya kengele na pia ibonyeze tu. Kufanya hivyo sasa utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konk TV. Of course, moja kati ya kitu ambacho kinatembea sana kwenye mitandao right now ni kuhusiana na ile 10 years ago au pia bana, yani miaka 10 iliyopita. Of course mastaa mbalimbali tumekuwa tukiona wakiposti picha zao za miaka 10 ambayo imepita na sasa hivi wakijilinganisha. Of course inaonekana wametoka mbali sana. Sasa mimi nikasemaje, wacha na mimi nikusogezee baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzipata mezani kwetu za mastaa tofauti tofauti baada ya miaka 10 iliyopita au vipi, na mpaka leo hii 2019, mionekano yao ya zamani na sasa hivi ni ipi? Unajua zile, yes of course, mezani kwangu nimesogezewa kabisa picha ya mwanadada anamzungumzia Mona Lisa. Mona Lisa by the way tunamfahamu kama mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Of course huwa anafanya vizuri sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania anaanza kutoboa, unajua zile yasi. Pia kama uko ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa filamu za Kitanzania, juzi kati hapa miezi kadhaa, naweza kusema mwaka 2018 aliibuka mshindi wa mwigizaji bora wa kike katika filamu za kibongobongo, unajua zile yes, mashindano ambayo huwa yanaendeshwa na Magic Movie, unajua zile yes. Lakini pia kwa mbali kabisa naiona picha ya Aunty Ezekiel. Yes, Aunty Ezekiel baada ya miaka 10 kupita na mpaka sasa hivi muonekano wake miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kama vile ambavyo wanaona kabisa picha yake hapo, alafu picha ambayo inafuata ndio ya 2019. Of course watu wanatoka mbali sana, unajua yes. Tunamfahamu kama Zari the Boss Lady ambaye pia ni mzazi mwenzie na nyota mziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady Zarina Hassan ambaye pia tunaona miaka 10 iliyopita the way ambavyo alikuwa na sasa hivi 2019 the way ambavyo yupo, tabasamu kama lote. Lakini pia hata miaka 10 ambayo imepita tabasamu lilikuwepo, lakini pia muonekano wake ni kama umechange hivi. Yes. Oi, hii hapa tena nakutana na manager ambaye alikuwa anamsimamia Diamond, ni manager ambaye anawasimamia Navy Kenzo, nilikuwa na maana kwamba Aika pamoja na Nawili. Namzungumzia mtu mzima Sallam SK. Unajua zile muonekano wake wa miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Of course unaweza kuwa unatizama picha ya miaka 10 iliyopita na picha ya sasa hivi 2019. Muonekano wake ni wa tofauti. Yes, of course ni hatari sana. Tunafahamu kama Gehabibu, mtangazaji wa moja kati ya kituo kikubwa tu nchini Tanzania, anazungumzia Clouds FM. Yes, ambaye wanatangaza katika kipindi cha Leo Tena na kipindi fulani hivi cha taarabu, unajua zile yes, anaitwa Gehabibu. Ukiangalia miaka 10 ambayo imepita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, muonekano wake na sasa hivi 2019, vitu viwili tofauti kabisa. Yes, hapa Rose Ndauka tumemfahamu kupitia maigizo ama filamu za Kitanzania. Of course Rose Ndauka huyu hapa anakusogezea miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Can you guess something? Anaitwa Rose Ndauka. Yes, of course tunafahamu kwa jina la Money Central Zone all the way kutokea Dodoma, Majengo Sokoni. Of course ukiangalia picha ya 2009 na sasa hivi 2019. Can you get something? Watu wanabadilika. Of course amechange kabisa, tofauti na mwaka 2019 na sasa hivi 2019 Nayo hiyo sasa. Yes, anaitwa Chimbizi, unajua zile. Yes, ukiangalia picha yake ya miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Of course, nafahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia katika upande wa rap, unajua zile moja kati ya muziki mgumu, lakini yeye kaona ni muziki rahisi, ndio maana anapiga muziki wa trap, unajua zile. Yeah, right now anaitwa Chimbizi. Ai, oi, kwa mbali kabisa. Namuona Isaac Maro, Dr. Isaac Maro ni miongoni kati ya mtangazaji wa kituo kikubwa tu all the way kutokea nchini Tanzania, Clouds FM, katika kipindi cha Njia Panda. Of course ukiangalia picha yake ya miaka 10 iliyopita na sasa hivi 2019 ni vitu viwili tofauti kabisa. Au inaona kama Alumba kipindi kile lilikuwa Lumba kama lile lile, sema kidogo muonekano mwili nini, lakini bwana mwili wake unaonekana umejaa sana. Anaitwa Dr. Isaac Mara. Of course muonekano wako wa miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Unajua zile, oh yeah, of course watu wanabadilika sana. Yes, tumemfahamu kupitia muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Lina Sanga. Yes, ukitizama picha yake Lina miaka 10 iliyopita, of course, yani, can you imagine? Sasa kaamini hivi, huu ndio muonekano wake wa miaka 10 iliyopita na sasa hivi ukimtizama mwaka 2019 shepu kama lote, tabasamu kama lote, paja hilo sasa. Of course, watu wanabadilika sana. Anaitwa Lina Sanga. Oh yeah, tumemfahamu sisi kupitia tanisia ya filamu za Kitanzania. Yes, kuna picha moja nimesogezewa hapa mbali kabisa, namuona Vivan Boy Rayvanny. Si kweli wanasemaga pesa sabuni ya roho. Lakini pia ukiachana na Rayvanny kwa pembeni namuona Dogo Janjaro. Yeah, Dogo Janjaro, lakini pia kwa mbali namuona Gentries. Oi, watu kibao nawaona kabisa hapa. Oi, of course, moja kati ya watu ambao washakuwa maarufu right now, ukimzungumzia Dogo Janja na ukitizama picha hii hapa na picha yake right now ni vitu viwili tofauti kabisa. Rayvanny Vivan Boy all the way kutokea Green City, mtizame the way afu ndala alizovaa sasa ni kama ndala ni oversize, yeah. Of course anaitwa Rayvanny Vivan Boy, lakini ukimtizama kwa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Of course watu wanatoka mbali sana, hata wewe huwezi jua kesho yako itakuwaje. Unajua zile, yes, anafahamika kwa jina la Madam Hero. Unajua zile, yes, mjasiriamali huyu da kweli bana, uzuri wake mama unanichanganya. Ni mjasiriamali, lakini pia ameamua kujiingiza katika muziki wa Bongo Flava. Namfahamu kama Hamisa Mobetto ambaye pia ni mzazi mwenzie, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz. Muonekano wake wa miaka 10 iliyopita na sasa hivi 2019 ni vitu viwili tofauti kabisa. Can you guess anything? Of course, watu wanabadilika sana, mionekano yao inakuwa ni ya utofauti. Yes, nimesogezewa tena picha ya Faridi Kubanda. Yes, Fid Q, msanii wa muziki wa hip hop all the way kutokea Rock City. Namzungumzia Farid Kubanda Fid Q, Ngosha Ziswaga Don. Muonekano wake wa mwaka 2009 na sasa hivi 2019 ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti unaonekana kabisa mwanzo 2009 na sasa hivi 2019. Amechange. Nimesogezwa picha ya mtangazaji maarufu, namzungumzia Dozen, ambaye pia ni mtangazaji anatangaza katika kituo kimoja tu kikubwa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Clouds FM katika kipindi cha XXL. Of course, right now pia na kipindi chake ambacho kinafahamika kwa jina la Dozen Selection ambacho pia huwa kinaruka YouTube, right? Yes, ukitizama muonekano wake wa miaka 10 iliyopita wa mkono sasa, alafu uje utizame na sasa hivi. Of course nilibahatika kusoma moja kati ya komenti ambayo waja walikomenti. Kuna mwamba mmoja alikomenti akasema kwamba oh, kipindi uko mtoto ulikuwa unapenda kuvaa nguo za watu wazima. Oh yeah, lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima unapenda kuvaa nguo za watoto wadogo. Can you get something? Hatari sana. Ai, anaitwa Mheshimiwa Temba, msanii wa muziki Bongo Flava ambaye pia tumemfahamu kupitia kundi la wanaume, kipindi kile yuko na Chege Chigunda, mtoto wa Masaidi, na watu wengine kibao tu, unajua zile. Yes, anaitwa Mheshimiwa Temba. Yes, ukiangalia picha yake miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, amechange, unajua zile, ni hatari sana. Oi, huyu moja kati ya mchekeshaji maarufu Namzungumzia MC Pilipili ambaye pia siku kadhaa hivi kama amekuwa trend sana, ameshika headline kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo alikuwa anamvisha pete mpenzi wake, unajua zile mama watoto wake, mke wake, unajua zile. Oh yeah, alilia. Unajua tushazoea kwamba mwanamke ndo anakuwa analia pale anapovishwa pete, haamini kama kweli anaolewa ama anavishwa pete na yule mtu ambaye anampenda. Lakini tumeona ni tofauti kwa MC Pilipili. MC Pilipili yeye ndo kaamua kulia alafu akamvisha pete mke wake. Vitu vinabadilika kweli. Yes, ukiangalia post yake ama ukiangalia picha yake ambayo yeye kaiposti mwenyewe miaka kadhaa iliyopita, nikiwa na maana kwamba 10 na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kipindi hicho ni modo, lakini right now anaonekana shavu limekuja, shavu dodo, muonekano mzuri, kitambi kama chote. Lakini pia yeye alipoposti picha akaiandikia kabisa na caption, yani miaka kadhaa iliyopita alikuwa anaitwa Emmanuel. Hiyo Emmanuel yenyewe si Emmanuel, inaanza na I, lakini pia sasa hivi anajiita Emmanuel, inaanza na E. Kwa hiyo ameenda na kubadilika na jina. Right? Yes, tunamfahamu kama mchambuzi wa mpira, unajua zile au wa michezo ya mpira wa miguu. Namzungumzia Edo Kumwembe. Of course, ukitizama picha yake miaka kadhaa iliyopita, hii picha najaribu kuwaza na kufikiria, nataka kuniambia Edo Kumwembe ndo alikuwa amejajaa hivi na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni moja kati ya picha ambayo ameposti yeye mwenyewe Edo Kumwembe kupitia page yake ya Instagram, akiwa anamaanisha enzi zile miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi, unajua zile, yes, ni vitu viwili tofauti kabisa. Of course. Anaitwa Msami Baby. Yes, Msami ukitizama picha yake ya miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Msami nafahamu kama msanii wa muziki Bongo Flava ambaye anafanya poa sana kibongo bongo na nje mipaka ya Tanzania, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anafahamika kwa jina la Dula Van, ni mchekeshaji wa Insta huyo. Yes, comedian naweza kusema hivyo. Au ukitizama picha yake enzi hizo yuko shule ya miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Unajua zile jamaa alikuwa mweusi, lakini sasa hivi ana dread kichwani, rangi yani ama kamera. Lakini pia tunaona muonekano wake ni vitu viwili tofauti kabisa. Watu wana change. Anafahamika kwa jina la Stan Bakora. Unajua zile. Yes, moja kati ya mchekeshaji ambaye pia amekuwa akitumia nyimbo za wasanii kadha wa kadha akizifanyia remix, lakini pia amekuwa ni mwigizaji bora wa kile, ikiwa na maana kwamba kuiga sauti ya msanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa hip hop. Namzungumzia Nay wa Mitego, anafahamika kwa jina la Stan Bakora. Yes, ukitizama picha yake ya miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, watu wana change. Of course, kwa siku leo nataka niweke nukta hapa, lakini pia wewe mwenyewe unaweza comment ukaniambia tu unawishi kumtizama nani miaka 10 iliyopita na sasa hivi, star yupi ambao unawishi nikusogezee picha yake ndani ya Bongo Konki TV. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, don't go anywhere, kana mimi uweze kupata vile vitu vingi ambavyo huwezi kuvipata mahala kokote. Point ya msingi tu, hakikisha kwamba umebonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, ambayo inatokea alama ya kengele, na pia ibonyeze. Kufanya hivyo sasa, stories zote kali kali zinakuwa zinakufikia kwa muda mwafaka. Right now, let me sign out. Next time, bye bye.